Naam, tumerejea tena hapa mtazamaji, habari za asubuhi, bila shaka utakuwa mzima buheri wa afya. Karibu sana, unatazama The Morning Power Show. Mimi naitwa mamymatundu, mwenzangu ni Lucas Godwin Kitambi. Tuko naye hapa na tumeanza hii safari saa 1 kamili asubuhi. Umeanza kwa kutazama taarifa ya habari. Weekend yako bila shaka imekwisha salama. Leo tunaanza mwezi mwingine, ikiwa ni tarehe 1 ya mwezi wa 8 mwaka ni 2022. Weekend yako imekuwaje?
Yes. Imekuwa vizuri sana, namshukuru Mungu kwa kweli. Kila kitu kimekwenda vizuri, sijui upande wako wewe.
Mimi niko salama alhamdulillah.
Afya yako,
Afya yangu iko sawa nusu nusu, lakini kila kitu kiko poa.
familia, eti. Safi sana. Kuna vitu fulani vimetokea weekend. Hasa hasa kuna pambano au kuna mapambano ya ngumi ambayo ilikuwa inapigwa kule mjini Songea pale uwanja wa Majimaji. Kabla kulikuwa kuna promo zinaendelea kwa ajili ya hayo mapambano.
Tambo.
Japokuwa lile pambano la Kidunda pamoja na Katompa ilikuwa halisikiki sana hasa hasa kwenye mitandao ya kijamii, lakini zaidi ni Mandonga na Kaoneka. Sio, naelewa? Na Mandonga ni kwa sababu ya manjonjo yake. Sasa nimejaribu kufuatilia mimi baada ya lile pambano, mara baada ya kuwa amepigwa Mandonga, lakini unaweza ukaona mtu ambaye ametrend sana au amekuwa star yani sana kwenye mitandao ya kijamii, mbali na kwamba amepigwa, ni Mandonga.
Hata mshindi hazungumziwi
Hajazungumzwa. Of course hata mimi mwenyewe kwamba niliyempost ni Mandonga.
kwa sababu ya zile tambo zake.
Tambo zake. Sasa kuna watu ndio nikaja kugundua kumbe hata kama ukipoteza lakini unaweza ukashangaa bado unaendelea kuwa nyota.
Watu wanakuona
Yaani umepoteza lakini bado wewe ni nyota.
kwa sababu watu walikuwa wana macho yao yote yalikuwa kwake, kuona kile kilichokuwa kinasemwa ndicho ambacho kitatokea.
Na hii ni baadaye nimekuja kuipima kwamba yes, mbona kuna wengine wanapoteza na hatuwasikii kabisa. Branding. Jinsi ambavyo jamaa alivyokuwa ana brand manjonjo yake na vitu vyake vingi ambavyo na watu walivyokuwa wanamfuatilia ukiplus, na kuna pambano moja pia alipigwa. Sasa watu walikuwa wanaendelea kufuatilia, wanajua labda jamaa kweli safari hii na mazoezi ambayo alikuwa anafanya, wakajua jamaa safari ataua kweli.
Na baada ya kupoteza pia nimeona clip yake akisema jamani, hata kama tumepoteza msijali. Bado anajiamini, bado anaamini katika akipata nafasi nyingine atafanya vizuri sana.
Yes, sema mimi naipenda hiyo nani yake, spirit yake ya kuwa na confidence ya kutosha.
Yeah.
Hiyo naipenda na itamsaidia. Sasa watu wanazungumza watu kwamba ikitokea siku yenyewe yule akapiga mtu, sijui itakuwaje.
Sijui itakuwaje, atabaki yeye tu. Fikiria unafanya pambano na mtu alafu wewe ndo unashinda lakini hauzungumzwi, alioshindwa ndo anaongelewa sana, ndo amekuwa maarufu, ndo kila mahali story inamuhusu yule ambaye ameshindwa.
Yani yeah. Amekuwa maarufu sana. Kuna kitu cha kujifunza hapo lakini.
Kabisa kabisa, kwenye kutengeneza watu wa kufahamu wewe.
Yeah. Hata kama utaharibu, hata kama utafeli, hata kama utashindwa, lakini bado unaendelea kuwa.
Ehe. Yule ameshinda kwenye upande wa promo, yani amefanikiwa sana kuliko mpinzani wake.
Amefanikiwa. Yeah, amefanikiwa sana. Amezungumzwa, ameshinda. Yeah, kuna vitu kama hivyo unaweza ukachukua na wewe kwamba ili hata wakati mwingine itatokea kweli umepoteza, bado unaweza ukaendelea kuzungumzwa na kuzungumzwa, lakini itategemea sana na jinsi ambavyo wewe ulikuwa umejiweka, umejibrand. Hiyo ndo ambayo imembeba sana pia Bwana Mandonga. Kuna moja ambayo pia nimeiona mimi pia jana nadhani usiku.
Kabisa kabisa kabisa.
Mkuu wa mkoa kabla ya kuapishwa leo uteuzi wake umetenguliwa.
Tulikuwa tunaongea siku ya Ijumaa, nilikuwa nakukumbusha kwambia kuna wakati imewahi kutokea hiyo, yani kabla mtu hajaapishwa
Shaandaa na suti.
hivi inawezekana ilikuwa tayari.
Sasa toka siku ngapi zile? Jana utakuwa hujafanya maandalizi.
Hapo mtu yani sijui hata nini huwa kinatokea jamani.
Inatokea kwa sababu yani hii nchi ni kubwa sana, lakini unapomzungumzia mamlaka ya rais ni taasisi. Kwa hiyo ina vitu vingi ambavyo inavichunguza, inaviona. Na nadhani hii yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais ambaye alimteua na kumtengua, yeye ndo anajua kiundani zaidi nini ambacho kimepelekea. Yamkini labda kuna nafasi nyingine anataka kumpa, yamkini labda ameona kuna kitu gani.
Yeah.
Hivi vyote yeye Mheshimiwa Rais ndo anavijua. Lakini mwisho wa siku kama ipo ipo. Usijue naelewa. Yaani maana kwa pande zote. Inawezekana ilikuwepo kwa ajili ya huyu mkuu wa mkoa ambaye ameteuliwa jana.
Kabisa.
Si unaelewa? Kwa maana hiyo statement ambayo nimesema kama ipo ipo.
Ipo tu.
Ehe. Sasa inawezekana pia kwa huyu ambaye ametenguliwa inawezekana ipo sehemu nyingine. Kwa hiyo inaenda kote kote hii.
Waziri wa Maji Juma Aweso alikuwa kule Babati na alitakiwa kuweka jiwe la msingi katika ujenzi wa ofisi ndogo ya Bonde la Kati, halmashauri ya mji wa Babati kule, na bahati mbaya hakuweza kufanya hivyo. Sawa sawa, na hajafanya hivyo baada ya hajaridhishwa na mchoro wa hilo jengo lenyewe ambalo litajengwa. Sawa sawa. Unajua unapoenda kuweka jiwe la msingi lazima pia uone kama ni ujenzi wa kitu fulani, ukague, wakueleze kidogo labda thamani yake, uangalie ile thamani na namna ambavyo imejengwa vinaendana, ili ukubali, uridhike, uone hapa ni sawa sawa. Kwa kweli naweza nikaweka jiwe la msingi hili, jengo hili sijui jiwe la msingi limewekwa na waziri wa maji nini nini nini. Unajua ina thamani eh?
Yes.
Sasa unapokuwa umeweka alafu kitu ambacho wewe mwenyewe hakijakuridhisha inakuwa sio sawa. Kwa hiyo waziri wa maji amegoma kuweka jiwe la msingi.
Yes.
Sawa sawa. Na niliona clip moja aliuliza kuhusiana na huo mchoro. Alafu akajibiwa, hii hapa wamechora haraka haraka tu. Kaambia sisi Wizara ya Maji michoro yetu yote huwa hatuchori haraka haraka.
Haraka haraka.
Sasa kwa hiyo mchoro wa hilo jengo una thamani ya shilingi milioni 700 kwa ajili ya utekelezaji wa hilo jengo lenyewe la bonde ya kati. Kwa hiyo sasa alivyoona hajaridhishwa akaacha kuweka jiwe la msingi.
Ya
Kandarasi amegomewa.
na lazima tuende kwenye muongozo wa wizara yenyewe na utaratibu wake, kama ambavyo inasema kwamba michoro yake yeye bwana huwa inachora taratibu, haichorwi haraka haraka.
Mchoro haraka haraka. Yaani sio taratibu kwa maana hiyo. Unajua mtu anapokuambia imechorwa haraka haraka, yani ni kama labda kuna kitu, kuna watu labda wanakuja kutembelea, hatujafanya mpaka saa hizi, hebu harakisheni hapo, wekeni wekeni tu, yani mradi aje aone.
Wanakuja kutembelea, fanya fanya faster faster, ibadi kionekane, ibadi kiwepo yani, umeelewa? Nilikuwa namsikiliza nani? Nilikuwa namsikiliza Waziri Bashungwa, Waziri wa TAMISEMI. Anasema ukitaka kumuona Mama Samia kama ni mkali, kula fedha. Kula fedha.
Tajua
Ndio utamjua kwamba rangi yake ni ipi au upande wa pili yes yupo kiasi gani.
ni mkali kivipi.
Sasa
Na alishasema yeye mwenyewe, yani sio lazima nisimame nije nikufokee hadharani nifanye, nitaongea tu kwa maandishi.
kwa maandishi. Kwa hiyo hawa viongozi mawaziri wanafata kila ambacho Mheshimiwa Rais anakitaka na maagizo yake na utekelezaji wake uwe vipi. Kwa ukienda sehemu ambapo unajua hata yeye mwenyewe kama angeweka hilo jiwe la msingi pamoja na hiyo hali, haya akaja labda waziri mkuu.
Nakagua hivi huyu aliyeweka hili jiwe la msingi au naye aliweka haraka haraka kama mchoro ulivyochorwa haraka haraka.
Si unaelewa? Si unaelewa? Kwa hiyo mwisho siku lazima na sasa ni hivyo hivyo, hiyo chain lazima iende hata mpaka ngazi za chini kabisa, ya kwamba yani yeye mwenyewe mkandarasi alitakiwa ajue kabisa bwana, kwa wale ambao walikuwa wamewapa kazi, yani wajue kabisa huyu jamaa akija hatatuelewa.
Iende kwa mtindo huo. Naam.
Kwa hiyo na yeye angeeleza chain inayoenda inayoshuka chini, wajue kabisa kwamba bwana, utaratibu ambao unatakiwa ufuatwe, mnyororo ni huu, twende sawa sawa, ili ngazi ya juu zinapokuwa zinakuja kuangalia au kagua. Lakini mwisho wa siku sio lazima tufanye kwa sababu tu ya ngazi za juu zinataka nini. We mwenyewe jipime, we mwenyewe kwamba unafanya hizi kazi.
Jitengenezee uaminifu wa kupewa kazi zingine.
Yes, nyingine ndiyo maana yake. Yeah. Umeona kwa mfano Zanzibar kule kuna mkandarasi alikuwa anajenga jengo fulani, amefukuzwa. Na sio tu mkandarasi, mpaka consultant ambaye ndo alikuwa mshauri, anashauri serikali. Rais Mwinyi akasema haiwezekani. Haiwezekani kwamba hata wewe pamoja na huyu mkandarasi wote toa nje.
Wote lenu moja.
Kwa sababu wewe unatakiwa uje tushauri sisi kabla. Lakini sasa inawezekana kwamba nyinyi lenu moja mnakula dili. Kwa lazima iende hivyo.
Uaminifu ni kitu muhimu sana.
Yeah. Kabisa.
Haya, mtazamaji, karibu sana na unayo nafasi kupitia nambari ya simu ambayo inapita chini ya runinga yako, lakini kwenye mitandao yetu ya kijamii tunafahamika kama Dodoma_TV, Instagram pamoja na Twitter, lakini Facebook tunafahamika kama Dodoma TV na YouTube channel yetu ni Dodoma TV. Kuna swala wiki iliyopita tulizungumza na mwenyekiti wa madereva bodaboda, bila shaka leo pia tutazungumza naye hapa, lakini kuna swala ambalo ulimuuliza hata siku ile kwamba baadhi ya madereva wa bodaboda wamekuwa wakihusishwa na tuhuma za uhalifu ambao wamekuwa wakifanya.
Tutazungumza naye. Za uhalifu, yes.
Na majibu yake yalikuwa ni kwamba wale ni wahalifu kama wahalifu wengine, ila wametumia tu pikipiki maarufu kama bodaboda, kama ambavyo wengine wanakwenda kuvamia wanatumia magari, kama wengine wanavyokwenda kuvamia wanatumia baiskeli, miguu na kadhalika.
Uhalifu wengine. Kile chombo, yes. Yeah.
Kwa hiyo tusimalize kwa kusema kwamba dereva bodaboda ni watu ambao wakati mwingine wanachukua pikipiki na wanakwenda kupaki kwenye kijiwe fulani.
Ni watu.
Umeona?
Inaonekana kama
Ehe. Labda usiku mtu ana pikipiki yake, hajawahi kufanya hiyo kazi, hafanyi hiyo kazi mchana, lakini kwa sababu ni usiku anatoka. Kwa mfano hapa Majengo, mtu anakuja usiku anapaki pikipiki yake hapo nje. Lucas, ukitoka usiku labda saa 6, saa 7 na ukakuta mtu amepaki pikipiki hapo nje, unajua kabisa huyu ni dereva wa hapa.
dereva bodaboda.
Kwanza sio tu bodaboda, ni wa hapa. Utakuwa na imani naye kuliko yule ambaye anapita barabarani umsimamishe. Yaani unajua huyu ni wa hapa.
Japokuwa Mariam, niliwahi kuzungumza hapa mimi siku moja nikasema, na nadhani hii dhana watu wengi wanaitumia sana sasa hivi. Mimi nikifika kituoni nikimkuta mtu ambaye simjui, simfahamu, siwezi kupanda hiyo pikipiki. Na asilimia kubwa, kuna mahali nimeenda na nadhani nilikuwa Tabora. Sasa nimeenda nikawa naambia naenda kupanda bodaboda. Akasema no, hali sasa hivi sio nzuri. Subiri tukupigie mtu ambaye sisi tunamfahamu aje akufuate hapa akupeleke. Sio, unaelewa?
Kupeleke ndio.
Kwa hiyo imeenea sehemu nyingi sana kwa sababu ya hizi tuhuma ambazo watu wa bodaboda wanatuhumiwa. Kwa sababu ni kweli kabisa sio wao wakati mwingine kama ambavyo tunazungumza na kama ambavyo unasema. Lakini nachotaka kusema hapa ni kwamba lazima na sisi tuchukue tahadhari sana kujua kwamba mimi ni mtu ambaye nachukua bodaboda ya mtu ambaye namfahamu.
Tuchukue tahadhari kabisa.
Yeah.
Ni muhimu sana na itasaidia pia. Lakini kuna wengine unajua wanakuwa na dharura.
Dharura, yeah. Ni kweli kabisa hiyo inatokea.
Yaani labda mtu anamfahamu, ameshalala, fanyaje, hakuna namna. Inabidi tu apande huyo huyo akiomba Mungu.
Ni kweli.
Twende tukatazame na kusikia maoni ya baadhi ya madereva wenyewe wa pikipiki wanasemaje kuhusu swala hili.
Yes, kwa majina mimi naitwa Joram Mtundu. Of course kwamba ni dereva wa bodaboda, pia ni mwenyekiti wa kijiwe. Bodaboda ni tasnia kama tasnia nyingine ambazo kwamba zina uwakilishi ambao upo Wa kutosha. Shida moja imekuja kujitokeza kwenye mazingira ya bodaboda. Wapo wenye tabia ambazo za uovu unao umejiunga kwenye tasnia hii ya bodaboda. Kwa hiyo sasa katika mfumo wa serikali, kwa sababu wengi wao hawana lebo useme kwamba huyu ni bodaboda, huyu sio bodaboda. Kuna pikipiki ambazo zipo private na zinafanya matukio ambayo mabaya, alafu mwisho wa siku jumba bovu linajua kumdondokea bodaboda. Kwa hiyo kwamba serikali kama serikali, hususan upande wa polisi, kwamba kuna pikipiki ambazo zinafanya matukio lakini lengo lao kubwa haswa kwamba wanajua kabisa ni bodaboda ndio kafanya tukio hilo, lakini si kweli. Wapo wenye tabia ambazo kwamba hazipendezi jamii, lakini anajiunga kwa sababu kwamba ana pikipiki. Kwa hiyo kwamba pikipiki yote ikionekana mtaani ni bodaboda, haijulikani ni private, haijulikani kwamba wengi wao hawana elimu kuhusu habari ya bodaboda ni aina gani. Bodaboda na plate namba yake ni nyeupe, hiyo ndio pikipiki ya biashara. Lakini zipo, yeye abiria anapanda pikipiki yoyote tu, anaiona kabisa inaendeshwa na binadamu kama yeye, basi anapanda. Lakini kuna wengine wanazitumia pikipiki hizo kwa matukio magumu ambayo kwamba mwisho wa siku jumba bovu linamdondokea bodaboda.
Mimi naitwa Lidi kutokea Chinangari Kidongo, ni dereva bodaboda. Ni baadhi, sio wote, kwa sababu bodaboda ni kazi kama kazi nyingine. Kwa wale wanaoiheshimu na kuithamini, basi inawasogeza katika maisha. Maaskari kuna kama wiki miezi miwili kama iliyopita hapa kulikuwa kuna operation hapa zinaendelea mjini. Bodaboda walikuwa wanachapwa, unaona? Bodaboda wanasumbuliwa. Sasa mwisho wa siku mtu anatafuta riziki halali, unamsumbua. Unategemea inapofika jioni inakuwaje? Sababu mchana anaendesha bodaboda apate riziki halali, unamsumbua. Kwa hiyo anapaki ile pikipiki, kwa sababu ukishakamata pikipiki imekaa kituoni hana kazi ya kufanya. Kwa hiyo lazima aingie katika masuala kama hayo ya ukabaji na kadhalika.
Kwa jina naitwa Alifa Idi Nkwanya. Kuhusiana na mada ambayo inaongelewa, sawa, kuna baadhi ya bodaboda wengine sio waaminifu, na 90% wanaotumia usafiri wa pikipiki kupora si nini, si yule ambaye anafanya kazi ya bodaboda, kwa sababu anafanya kazi ya bodaboda ambaye yuko kijiweni kama hapa tulipo na akakodiwa na mtu akaenda kufanya uhalifu, si rahisi. Wapo watu ambao wale wanaozunguka hawana vijiwe, hawajulikani wanaishi wapi, na mchana huwezi kuwaona, huwa wanatoka tu na pikipiki usiku, na ukikutana nao labda wako wawili. Kwanza atembei mmoja kwenye pikipiki, lazima wao wawili watatu. Hiyo ni moja. Kwa hiyo sasa swala kama kuna baadhi ya wengine ambao wanafanya kazi ya bodaboda kama bodaboda alafu ni mwizi, ni wachache mno, ila kuna kundi ambalo linatumia pikipiki. Kwa hiyo inajulikana tu basi, kwa kuwa ni pikipiki, ni jina maarufu ni bodaboda, kwa hiyo wote ni bodaboda. Kwa maana hiyo kunatakiwa uchunguzi wa hali ya juu, kwa sababu jeshi la polisi mimi kama mimi huwa naliamini sana, na mara nyingi huwa wanafanya uchunguzi, na ikifika mahali kwa kuwa wale wanaofanya haya mambo wanatumia pikipiki, ikifika mahali kwa kuwa kamata kamata, huwa hawaangalii wewe ni bodaboda wewe ni nani, kwa sababu wanajumuisha vyote. Kwa hiyo kamata kamata inakuwa ni ya nguvu zaidi kupitiliza, unaona. Kwa hiyo cha msingi wanapofanya kazi ya kukamata kamata ile, yule anahusika ndo atafutwe, sawa. Design nyingi za askari za kufanya kazi ni nyingi, kwa sababu kumpata mlengo moja kwa moja kusema kwamba yuko wapi ni kazi, lazima tu kuwe na kashikashi zingine. Humo humo kwenye kashikashi ndo tunapata mkweli na ambaye si mkweli.
Abiria azingatie kwamba appearance ya mtu. Unajua kwamba ukiwa una akili imetulia na unahitaji usafiri lazima utatizama. Cha ajabu kwamba nawashangaa abiria kama abiria anaikuta pikipiki haina saiti mila, lakini anapanda. Wewe usalama wa kwanza kabisa, kwa sababu kwamba ulinzi wa kuwalindeni nyinyi wawili kati ya abiria na dereva, cha kwanza ni saiti mila. Lakini pikipiki unakuta imetolewa saiti mila. Unajua discipline ya kwanza, appearance yako wewe, muonekano wako wewe unakutambulisha tabia yako. Unajua ukiwa umevaa umelegeza suruali imeshuka chini, that means umuelewe kabisa huyo mtu tabia yake kwamba zinafanana na mavazi yake. Kwa hiyo ukikuta pikipiki imetolewa saiti mila, ujue huyo sio dereva pikipiki, huyo hayuko serious na swala la pikipiki. Lakini kwa ajabu abiria kama abiria huwa hawazingatii kitu kama hicho. Akifika yeye anapanda tu. Sasa akishapanda ndo hao wanaenda kumtendea kitu ndivyo sivyo, anarudi kwenye somo la kusema kwamba ni bodaboda wamenifanyia kitu 1 2 3.
Abiria vya kuzingatia ni vingi. Kwanza unaangalia muonekano wa mtu, kwa sababu unaweza ukawa umepanda kwenye bodaboda ambayo ni mlevi, katoka kulewa, unaona? Ile tu muonekano wa mtu kwamba ukimwangalia mtu unajua huyu ni mtu mzuri, huyu mtu mbaya, unaona?
Kwa kuna vitu vile vya haraka vya mapema abiria vya kuvitazama kabla hajachukua usafiri.
Kwa hiyo sasa sisi tunafanya kazi kwa kupitia bodaboda, tumekuja kupandikizwa jina ambalo halifai kwa baadhi ya watu ambao wanatumia pikipiki maarufu bodaboda, wanaonekana kwamba bodaboda ndo wachafu. Sio. Kuna watu mchana sasa hivi huwezi kuwaona, wao ni usiku ndo wanatoka. Huwezi kumkuta kijiweni. Saa zingine unakuta pikipiki imekujwa namba, yani haina namba, unaona plate number zimefungwa mbele. Hivyo umewahi kuona pikipiki plate number imefungwa mbele? Hakuna mtu anayefanya kazi bodaboda akafungua plate number akaifunga mbele, kwa sababu bodaboda, kazi ya bodaboda inahitaji uaminifu wa hali ya juu. Saa zingine tunapakia hata wake za watu. Kwa hiyo natakiwa uwe msiri. Hamna bodaboda ambaye anaweza akafanya hiyo kazi ya hivyo. Kwa hiyo ni hawa wanaotupaka majina ambayo wanatumia pikipiki kwa kutumia jina la bodaboda, inaonekana bodaboda wote ni wachafu, lakini si kweli, japo wapo.
Hao wanaochafua tasnia ya bodaboda, mimi nafikiri wakae tu wajipange upya, manake wasiletee mzaa, kwa sababu humu humu kuna watu wanasomesha watoto mpaka vyuo kupitia hii kazi hii ya bodaboda. Kwa hiyo wale ambao wanafanya mambo ya ajabu au vitendo viovu kupitia hii tasnia, mimi nawashauri wangeacha wakajirudi nyuma wakajipanga upya, basi maisha yanaendelea. Hilo pia linawezekana.
Hiyo sasa ni mtambuka. Swala la kusema kwamba ni washauri, serikali ishaweza kupambana nao sana, ambao kwamba walikuwa ndani ya kwamba ndio hao wanaofanya matukio hayo, na kuna wengine imekuwa jumba bovu linamdondokea tu, lakini kwamba sio tabia yake, kwa sababu hawana lebo useme kwamba huyu ndio bodaboda, huyu sio bodaboda. Lakini serikali ikisema kwamba inafanya suspension, inawatafuta mliopo wote, inawakusanya na inawabagua ambao kwamba ndio na ambao sio, inaweza kawaachia. Lakini kuna wengine wanajikuta kwamba anaingia kwenye kosa kubwa ambalo kwamba yeye hakuhusika nalo.
Kazi ya polisi huwa haina lawama. Hata sisi wenyewe humu kwenye vyombo vya chuma tunahitajika tuwe na LATRA, tuwe na bima, tuwe na leseni. Wengi wao hatuna. Kwa hiyo unapokamatwa kuna vitu vingine jamani, tusiwe tunaenda tu polisi, polisi, polisi. Mimi na elementi mbili, na LATRA, na bima, na elementi mbili. Huyo polisi anakukamata ana kisa na wewe. Ana kisa na wewe. Unaona? Kamata kamata ipo, lakini sasa tukirudi kwenye makosa, sheria kama zipo za kulipa bima, za kulipa nini, sawa, tunakwepana na nini na nini. Unaona? Kwa hiyo kuna vitu vingine tusiegemee tu sehemu moja. Wewe hebu njoo mwandishi wa habari, mimi njoo mimi nikague, na leseni ninayo, na LATRA ninayo, na bima ninayo, elementi mbili ninazo. Huyo askari anakukamata anakukamatia nini? Alafu saa zingine sisi hizi pikipiki tunazivunja, tunatoa saiti mila, tunafanya nini, tunafanya nini. Ukikamatwa unamlaumu askari, unamlaumu kivipi? Unamlaumu vipi? We njoo nikague mimi na kila kitu askari, ina maana askari ana visa vyote na hawa. Sawa, kashikachi zipo na tunawalaumu sawa, kamata ingine ipo, haiendi kienyewe, lakini kama sheria ipo, inatakiwa itekelezwe.
Naam, hao ni baadhi ya madereva bodaboda umewasikia hapo. Nimependa huyu wa mwisho hapa kuzungumza kuhusiana na swala la kamata kamata lile ambalo mara nyingi madereva wengi wa pikipiki wanalalamika kuhusiana na kamata kamata ya askari. Lakini dereva huyu amekwambia yeye, yani una kila kitu. Huyo askari akikukamata anakupeleka wapi na anakukamatia nini?
Anakuambia nini?
Ehe. Maana kamata basi mwambie twende kituoni. Wewe una kofia mbili, wewe una leseni, wewe una bima, pikipiki yako haina kosa lolote, anakukamatia nini?
Una bima,
Kwa hiyo unaona kwamba watu wengi huwa wanakwepa hata askari kwa sababu hawajatimiza masharti yote ambayo yanatakiwa. Labda unakuta mtu hana leseni, labda unakuta mtu hana kofia ngumu zile, Labda unakuta mtu pikipiki yake labda haina bima ama ina kasoro zingine, haina taa, haina yani ni mbovu au hana baadhi ya vitu vya muhimu ambavyo dereva anatakiwa kuwa navyo.
Yes, ni kweli kabisa. Na ukitazama pia hata wengine ambao tulikuwa tunazungumza kuhusiana na kutuhumiwa, jinsi ambavyo umezungumza, anasema wakati mwingine kweli mtu unaweza ukadhani ni dereva bodaboda hata kama sio dereva bodaboda. Kwa sababu mtu mwingine akiona pikipiki hajui hata kuitambua kwamba hii ni pikipiki ya mtu tu ambaye ni ya kwake binafsi, anatembelea, ameamua kutembelea, au ni ya biashara. Hawajui kutofautisha watu, sijui unaelewa. So anaweza akatumia mtu pikipiki ambayo ni private akaenda kufanyia uhalifu, lakini bado ikasemekana kwamba ni bodaboda.
Ni boda boda.
Pamoja na kwamba kuna nani hizi kwenye hivi huyu mwenyekiti alisema tusite vijiwe, vituo, hivi vituo hivi wamekuwa wakiweka sheria na namba zao wanaweka mgongoni, lakini ni vitu ambavyo mtu akitaka kufanya uhalifu vinatengenezeka.
Vituo vya bodaboda.
Kununua zile koti zao zile, akaweka na namba kule, kwa dakika chache anaweza akafanya. Sasa nadhani kuna haja ya kufanya utaratibu mwingine kwa ajili ya kukomesha hizi, pamoja na kwamba imesaidia sana kuwepo kwa kutambuana kwenye vile vituo, imesaidia sana, lakini bado nadhani kuna utaratibu unatakiwa uwekwe vizuri, lakini sisi ambao ni abiria tuchukue tahadhari sana.
Tuchukue tahadhari, tuendelee kuchukua tahadhari, ni jambo la msingi sana.
Yeah.
Sawa, unaweza kutuandikia pia maoni yako hapa, tutayafanyia kazi katika nambari ya simu ambayo inapita chini ya runinga yako. Tarudi kuzungumza na mgeni wetu hapa ambaye ni mwenyekiti wa madereva bodaboda hapa mkoa wa Dodoma, na tutazungumza mengi kuhusiana na hilo, lakini kwanza tuelekee kwenye Health Corner ambaye po leo tunaye Daktari Muzna. Huyu anatoka hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma kitengo cha CTC, na kubwa zaidi tunazungumzia kuhusu matumizi ya ARV.
Kwa majina naitwa Dr. Muzna Ujudi, ni daktari na ni mkuu wa kitengo cha watu ambao wanaishi na maambukizi ya VVU ambao wanapata huduma na tiba. Siku ya leo tungependa kuzungumzia dawa ambazo zinatumika na watu ambao wamepata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Dawa hizi kwa kitaalam zinaitwa antiretroviral drugs. Kwa Tanzania tunazo makundi manne ambayo tunatumia. Tuna dawa ambazo zinaitwa nucleoside reverse transcriptase inhibitor. Tuna grupu jingine ambalo linaitwa non-nucleoside reverse transcriptase inhibitor. Tuna dawa zinaitwa protease inhibitor na vile vile tuna dawa ambazo zinaitwa integrase strand transfer inhibitor. Dawa hizi kwa Tanzania zinatumika kwenda kuattack ile life cycle ya huyu mdudu ama kirusi cha HIV, kwa sababu kirusi nacho kinakuwa kinapitia step moja baada ya nyingine. Kwa hiyo dawa zetu kazi kubwa zinazoenda kufanya ni kublock ile life cycle ya yule mdudu. Kwa hiyo zinapo block life cycle ya yule mdudu, zinasababisha kwamba kile kirusi kisiendelee kutengeneza kirusi kingine, na kisipotengeneza kirusi kingine, maana kwamba mteja wetu ambaye anatumia dawa anakuwa na maendeleo mazuri, hawezi kupata shida. Na kitaalamu sasa hizi labda tukisema kwamba nani ambaye anastahili kutumia dawa za ARV. Dawa za ARV zinatumika na watu wote ambao watapimwa na kugundulika wana maambukizi ya VVU, ambapo dawa hizi zinatakiwa zitumike ndani ya siku 7 za mtu kujulikana kwamba ana maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Kwa hiyo mteja yeyote ambaye atagundulikana na virusi vya ukimwi, kuna vipimo ambavyo atatakiwa kufanyiwa kama ni baseline, na vile vile kuna screening ambazo atahitajika afanyiwe kama za kumwangalia kwamba kama ana kifua kikuu au kama amepata magonjwa nyemelezi mengine. Kwa hiyo atascreeniwa accordingly na ataanzishiwa kama hatakuwa na maambukizi nyemelezi. Lakini kama atakuwa na maambukizi nyemelezi, ataanza kutibiwa maambukizi nyemelezi kwa sababu tunafuata mwongozo wa Wizara ya Afya kutokana na maambukizi nyemelezi aliyokuwa nayo. Mfano, kama atakuwa na kifua kikuu, ataanzishiwa kwanza dawa za kifua kikuu. Baada ya wiki 2 ya kutumia dawa za kifua kikuu ndo ataanzishiwa dawa za ARV, lakini vile vile kwa muda huo ataendelea kutumia na dawa zake za kifua kikuu mpaka pale atapokamilisha hiyo dozi. Akikamilisha dozi ataendelea kutumia dawa zake za ARV na atatumia kwa maisha yake yote. Tukizungumza labda madhara gani ambayo yanaweza yakapatikana kuhusiana na dawa za ARV. Yaani tunasema hakuna kitu ambacho kina faida basi inakuwa na hasara. ARV ni dawa kama dawa nyingine, nazo zina maudhi madogo madogo, na kwenye hayo maudhi tunaishukuru sana serikali yetu, dawa zetu tulikuwa nazo saizi hazina maudhi makubwa kama zile dawa ambazo zilikuwa zikitumika zamani.
Auto Mechanics and Wheels. Mafundi wazoefu wa magari, tuna vifaa vya kisasa vya kufanya wheel alignment, kufanya wheel balance. Tunauza na kubadilisha matairi, tunabadilisha oili, filter na brakes za magari. Tunauza betri bora za magari, tunauza shock up za uhakika, tunaosha magari na mafundi wetu ni wazoefu. Kwa Dodoma tupo Kilimo Kwanza kwenye sheli ya Engen na kwenye sheli ya Puma iliyopo Hazina. Dar es Salaam tupo Kinyerezi, njia iendayo Majumba Sita kwenye sheli ya Mount Meru. Kwa mawasiliano zaidi Dodoma tupigie 0739073009. Dar es Salaam 0736073009. Auto Mechanics and Wheels, ensuring safety and comfort.
K Shopping Center ni wauzaji wa vyombo vya majumbani na kwenye sherehe kwa jumla na rejareja kama vile mahotipoti ya kubeba vyakula kuanzia lita 60, microwaves, dinner set, serve dish, mashine za kusagia nafaka kama mahindi na kadhalika, masufuria ya kisasa, rice cooker, pressure cooker, ovena, mixer za keki, blender za juice aina zote, chupa za chai aina zote, vito vya plastiki design zote, jaba za lita 60 mpaka lita 240, flat screen, sabufa, majiko ya gesi complete size zote. Pia tunauza cherehani na majembe ya kulimia ya kukokota na ng'ombe. Unachelewa nini? Fika dukani K Shopping Center, Mwangaza Road, barabara ya 10, au pige simu namba 0789 98 96 30 au 0753 019 510 na 0715 924 917. Nyote mnakaribishwa. Tunapozungumzia wauzaji nguli wa vifaa vya umeme kwenye top 5, wa kwanza ni Star Shopping Center. Ni wauzaji wa vifaa vya umeme aina zote, vifaa vya nyumbani kama vile friji, freezer, water dispenser, microwave, furniture aina zote, taa za kisasa, majiko aina zote, printer, photocopy machine, vifaa vya muziki kama vile keyboard, guitar, drums, speaker na kadhalika, vifaa vya studio aina zote kama vile sound card, keyboard studio na kadhalika, vifaa vya ufundi kama vile circular saw, blower, computer machine, chainsaw machine, compressor, mashine ya kukata majani, mashine ya kukanda unga, mashine ya kukata nyama na drill, mashine aina zote, vifaa vya saluni pamoja na cherehani aina zote. Wapo Dodoma, Mwangaza Road, barabara ya 6 kwenye kona, au tupigie simu namba 0754 663830. Nyote mnakaribishwa.
Na mtazamaji, tumerejea tena hapa. Kama ndo kwanza unaungana nasi, karibu sana. Unatazama The Morning Power Show. Tuko hapa mpaka saa 3 kamili asubuhi, na tulikuambia kwamba tutarudi hapa na mgeni wetu na tayari amekwisha kufika. Huyu si mwingine, tulikuwa naye siku ya Alhamis hapa ya wiki iliyopita, Bwana Kenneth Chimoti. Yeye ni mwenyekiti wa madereva bodaboda na bajaji mkoa wa Dodoma, lakini ni makamu mwenyekiti wa madereva bodaboda na bajaji Tanzania Bara. Tunaendelea kuzungumza naye mambo mengi ambayo wako nayo na mipango mingi mizuri ya kimaendeleo ambayo wanayo hawa umoja wao wa madereva bodaboda mkoa huu wa Dodoma. Habari za asubuhi.
Habari ni nzuri, habari za hapa ninyi pia.
Safi kabisa.
Salama kabisa, karibu sana.
Asante, asante sana.
Mnaendeleaje na zoezi la kuhamasisha kuhusu sensa?
Zoezi linaendelea vizuri na tunafanya kila kukicha na ujumbe unafika kweli vizuri.
Kuna vitu vyovyote ambavyo mmeshaanza kuvipata kama matokeo mazuri?
Matokeo mazuri tunayapata kwa sababu tunapokutana na wateja wetu ambao tunawasafirisha, hata kabla hujamueleza anasema kwamba mnafanya kazi nzuri kwa sababu mnaendelea kutuhamasisha mnapokuwa mmetupakia ili tuweze kuhesabiwa tarehe 23. Kwa hiyo tunaona kwamba ujumbe unafika vizuri.
Mna zile labda stick ambazo hata mimi abiria nikija najua kumbe huyu ana za sensa.
Hongereni sana.
Tuna reflector jacket ambayo huko nyuma zimeandikwa ujumbe wa sensa na watu tunazivaa, lakini pia tuna vipeperushi ambavyo tumevipata kwa wenzetu wa takwimu, walitupatia kwa sababu sisi tumekuwa mabalozi wa kuhamasisha sensa, kwa hiyo tunawagawia pia hivyo na ni vipeperushi.
Okay. Okay. Okay.
Ndio.
Safi sana.
Hongereni sana. Na huu ndo mwezi wa 8 wenyewe, ndo mwezi wa sensa tarehe 23. Kwa hiyo tuna siku kama 22 kutoka sasa kufika ile siku yenyewe ya sensa. Hongereni kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya.
Asante.
Karibu tena hapa. Tumetoka kuzungumza hapa na kusikiliza baadhi ya madereva bodaboda. Bahati mbaya ulikuwa hauko huko ndani, lakini walikuwa wanazungumzia ishu ya kuhusishwa na vitendo vya uhalifu, ambako wengi walizungumza kama ambavyo umetupa majibu wewe. Lakini kuna swala moja la kamata kamata ambayo kuna dereva mmoja amezungumza kwamba twende mbele turudi nyuma, tuangalie pande zote mbili.
Ndio.
Tunawalaumu askari kwamba wanakamata sana madereva wa pikipiki, lakini huyu dereva wa pikipiki ambaye anakamatwa, hebu mfuatilie, mumchunguze, muone ana leseni, ana bima, ana kofia mbili, hana kosa lolote, anakamatiwa nini? Ni kweli kwamba kuna madereva wa pikipiki ambao hana kosa lolote na anakamatwa?
Mimi niseme kwanza, kazi ya jeshi la polisi wao ni kufanya ukaguzi kwenye vyombo vya moto vikiwemo bodaboda na bajaji.
Yeah.
Hiyo ni kazi yao kisheria kabisa, lazima wafanye ukaguzi, waone kama imekamilika, waone kama dereva huyu amekamilika. Lakini kwa asilimia kubwa niseme baadhi ya madereva walio wengi hawajakamilika, walio wengi.
Walio wengi.
Kwa hiyo unaweza ukakuta kwamba mtu ana leseni lakini anakuwa ana bima, pikipiki yake amekatia ratla, kwa sababu ratla ndio inakupa kibali cha wewe kuwepo barabarani. Yaani kama hauna ratla maanake huruhusiwi kuwepo barabarani.
Okay.
Kwa hiyo jeshi la polisi linafanya kazi nzuri nzuri tu. Tunafika mahala watu tunaanza kulalamika kwa vitu ambavyo kiukweli hauwezi ukapeleka lawama moja kwa moja kwa jeshi la polisi. Kama leo wewe una leseni ya udereva, pikipiki yako ina bima, alafu ina saiti mila, una kofia mbili, umevaa viatu, una kila kitu. Kazi ya jeshi la polisi ni kufanya wajibu wake. Atakusimamisha, utasimama, atakuuliza bima, utamwambia angalia. Yeye lazima tufikie wakati sasa wafanye kazi wanayoifanya, hata kama mshahara wanalipwa, walipwe vizuri. Kwamba afanye kazi mwenyewe, aangalie bima ipo, aangalie ratla ipo, leseni unamuonyesha pale, anakagua, anakwambia nenda.
Yeah. Ipo. Unasema kwamba walio wengi hawajakamilika, na kazi yako kubwa pia wewe ni kushughulikia pia hilo, kuhakikisha kwamba watu ambao unawasimamia, unaongoza, wao wamekamilika kwa kiasi kikubwa.
Ndio, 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 ndio,
Shida iko wapi?
Shida ni elimu, na sasa hivi tunatoa elimu kwelikweli, na tumefika mbali tukaona kwamba vyuo ambavyo vinatoa mafunzo ya usalama barabarani ili watu wafikie kiwango cha kupata ile leseni vilikuwa vinatoza fedha kubwa zaidi. Kwa hiyo sisi tumefika mbali mpaka tumesajili chuo chetu wenyewe cha mafunzo ya usalama barabarani cha kitaifa, kipo na makao makuu ni hapa Dodoma.
Mmesajili chuo chenu. Okay.
Kwa hiyo tunawahamasisha madereva wetu kwamba sio jambo zuri kuingia barabarani hujui hata sheria za usalama barabarani. Sio jambo zuri unaingia barabarani hauna leseni, haujakata bima, hauna ratla. Kwa hiyo tunawahamasisha kwamba wafike mahala sasa wakubali kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo tunatoa elimu katika maeneo mengi sana. Lakini niwe mwazi kwamba kwenye kundi letu kuna ile age, yani kuna umri ule. Watu wakishaingia kwenye hii biashara na ule umri, wakati mwingine tunapata shida sana namna ya kufika mahala tukakubaliana.
Mweke sawa.
Lakini tunavyozidi kwenda tuna malengo ya kuondoa hili tatizo kabisa.
Okay.
Tuondoe kabisa. Lakini jambo jingine kwa sasa hivi tunatoa elimu pia kwa wamiliki. Kumbuka kwamba kwa 75% madereva walio wengi wanaendesha vyombo sio vyao.
Sio vya kwao.
Sasa swali ni kwamba wewe mmiliki unampaje mtu chombo cha moto ikiwa hana leseni? Ikiwa hicho chombo chako unachompa hakina bima, hakijakatiwa ratla? Kwa nini unafanya hivyo? Kwa sababu ni kosa kisheria pia kwa wewe tu mmiliki ukimpa dereva katika mazingira kama hayo niliyoyataja. Kwa pia nao tunawaelimisha kwamba ifike mahala wanapompa mtu chombo cha moto wahakikishe kwamba chombo hicho kimekamilika kuanzia dereva mwenyewe mpaka chombo chenyewe. Mara nyingi sana nimekuwa nazungumza nao ninapopata nafasi ya kuzungumza na wamiliki ni kwamba wewe unaletewa fedha ambazo huyu mtu anakusanya kule anakuletea wewe hesabu. Ina maana pikipiki yako ukagui kwamba hii haina saiti mila, na ikishaondolewa saiti mila maana yake ni uharibifu. Kwa hiyo tukisaidiana kati yetu sisi viongozi na wamiliki wa hivyo vyombo, hawa madereva tutawasaidia kwa kiasi kikubwa sana. Tutafika mahala kwenye malengo yanayokusudiwa. Nakubaliana na mazingira mengine, tunapofanya majukumu ya kazi, kuna baadhi pia ya wenzetu wa jeshi la polisi, baadhi yao sio wote, wasio waadilifu pia wanakuwa nao wana shida barabarani,
Kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye eneo gani yani?
wanakuwa wana shida hasa kwenye maeneo ya ukamataji. Tunapozungumzia ukamataji, tunatakiwa tupate ule ukamataji ulio salama. Lakini kama mimi naendesha chombo cha moto alafu askari akafika tu akachomoa tu ufunguo, kwanza ni hatarishi. Unaelewa eh? Ni hatarishi kabisa. Kwa hiyo tunajitahidi kuzungumza na watu wetu kwamba wanaposimamishwa wao wasimame. Wakiwa wanasimama, hata jeshi la polisi pia ukamataji unaweza ukabadilika. Wakati mwingine wanafanya ukamataji huo kwa sababu mtu asimami, anakimbia tu mara
Asimame. Kwa
Wanakimbia.
moja anaondoka.
shida inabaki kuwa ni kwenu sasa.
Inabaki kuwa ni kwetu.
Kwa ndio maana unaona kwamba jeshi la polisi inabidi tumie utaratibu mwingine.
Mwingine mbadala.
Wakuchomoa funguo ili usimame. Haya, tulikuwa tunataka kujazia hayo kutokana na yale waliozungumza baadhi ya madereva.
Yeah.
Ndio.
Alhamis tulizungumza hapa na bahati mbaya muda wetu haukutosha, na ulitudokeza tu kidogo kwamba kuna mipango mingi ambayo mnaifanya ya kimaendeleo, lakini pia ukatueleza kwamba mnaandaa mashindano ya pikipiki kwa mkoa huu wa Dodoma. Hebu tuambie tu, tukianza na hili la mashindano, ni mashindano ya namna gani ambayo mnafanya, lakini maandalizi yamefikia wapi mpaka sasa, na katika hayo mashindano mnalenga nini hasa?
Kwanza nizungumzie sababu ya kupata hayo mashindano. Kama nilivyokuwa nimejaribu kusema siku ile kwa ufupi kwamba sisi kama umoja wa madereva pikipiki maarufu kama bodaboda na bajaji mkoa wa Dodoma, tumefika mahala tukaona kwamba kulingana na kazi yetu ambayo tunaifanya, tuweze kufika mahala tuwe tofauti kidogo, tuweze kuwa kati ya wamiliki wa majengo makubwa hapa nchini. Kwa hiyo tukashirikiana na wenzetu wanaitwa Global Peace ambao ni washauri Kwenye umoja wetu. Tukafika mara tukaangalia kwamba tufanyeje ili tuweze kupiga hatua fulani. Tukaona kwamba tuweze kuwa na mradi mkubwa wa jengo ambalo litakuwa ni la ghorofa 12 ambalo litajengwa hapa Dodoma, na tumefanikiwa kupata kiwanja maeneo ya Iyumbu, ndo tutajenga pale. Sasa tukasema tunaelekea kwenye mradi mkubwa kiasi hiki, tuwe na kitu ambacho kinaweza kuwa hamasa. Ndo tukaandaa sasa hayo mashindano kwamba tuwe na mashindano ya nchi nzima ambayo kilele cha hayo mashindano yatafanyikia Dodoma, na yakishafanyikia Dodoma tumempata mshindi, na tunakusudia sasa tarehe 30 ya mwezi huu wa 8 mgeni rasmi awe Mheshimiwa Rais, ili aweze kumkabidhi funguo mshindi wa hayo mashindano, funguo ya nyumba yake ambayo itakuwa imekamilika. Lakini pia siku hiyo hiyo ndo aweke jiwe la msingi la mradi wetu mkubwa. Sasa ndo tukaanza hizi taratibu za kukamilisha haya maandalizi yanayohusiana na hayo mashindano. Kama ulivyokuwa umeniuliza, taratibu mpaka sasa hivi tumefikia pazuri. Hata kesho ndo siku maalum ambayo tutakwenda kuzindua ujenzi wa nyumba ya mshindi, ambaye mshindi wa kwanza akishakuwa ameshinda haya mashindano atakabidhiwa hiyo nyumba yenye thamani ya milioni 76. Lakini pia kwenye masuala ya zawadi, kuna mshindi wa pili atapata bajaji, mshindi wa tatu atapata bodaboda, lakini kuanzia mshindi wa 4 hadi wa 10 kila mmoja ataondoka na kitita kisichopungua 500,000. Sasa yanafanyikaje haya mashindano katika nchi nzima? Yataanza kufanyika kiwilaya
Nchi nzima.
tarehe nchi nzima, na yatafanyika siku moja. Kwa hiyo tarehe 10 ya mwezi huu yatafanyika kiwilaya nchi nzima, na watapatikana washindi sasa kutoka kwenye kila wilaya. Lakini tarehe 17 ya mwezi huu
Washindi wangapi katika kila wilaya?
tunakusudia katika kila wilaya watoke washindi 10 10 waende kimkoa. Wakishaenda kimkoa sasa watashindana tarehe 17. Wakishashindana kimkoa, kila mkoa utatoa mshindi mmoja ambaye atakuja sasa kuhitimisha kitaifa. Lakini Dodoma kwa vile sisi ndio waandaaji, tulikubaliana kwamba basi asitoke mmoja, watoke kwa Dodoma wawe watano, waweze kuungana na kila mshindi mmoja katika kila mkoa. Alafu hayo mashindano yatakuja kuhitimishiwa uwanja wa Jamhuri ambayo itakuwa ni tarehe 29. Kwa hiyo tarehe 10 kiwilaya, tarehe 17 kimkoa na tarehe 29 yatafanyika kitaifa.
Kitaifa.
Ni vigezo gani ambavyo mmeviweka kuanzia kwenye mashindano ya ngazi ya wilaya na mkoa ili kuhakikisha kwamba mshindi anapatikana? Ni vigezo gani na utakuwa ni mashindano ya namna gani?
Mashindano yatakuwa ni ya kupima vigezo vya dereva, lakini sio kwamba tutapima uwezo wa mtu kukimbia. Dereva yukoje anapoingia barabarani, anapokwenda kwenye chombo chake cha usafiri, ni hatua zipi anazifanya kama dereva, na kile chombo je kimekamilika? Pia itakuwa ni moja ya vitu vya kuangalia kwamba pikipiki yake imekamilika, yeye mwenyewe yuko vizuri. Japo hatuwezi kuambia moja kwa moja sasa muwe hivi, lakini dereva si anajua kwamba mimi ni dereva niweje. Kwa hiyo vigezo vitakuwa vya kawaida sana.
Kwa kumbe vigezo
Hata utajua kwamba ni kukimbia sasa.
kwa vigezo bado hawavijui.
Bado hawavijui, lakini watajulishwa.
Hawavijui na hawatavijua.
Kuna baadhi ya vigezo hawatojulishwa, lakini kuna baadhi ya mambo tunawaeleza kwamba hatutokimbia kufukuzana kwamba niwe wa kwanza ili ionekane kwamba mimi nakimbiza sana. Hilo tumeshawajulisha kwamba halitofanyika hivyo, kwa sababu tutaleta madhara makubwa sana kuliko hiki ambacho tunatafuta. Na ndio maana tunafanyia haya mashindano ndani ya uwanja.
Okay.
Na kwenye uwanja yatatengenezwa pia matuta, kwamba wewe kama dereva unapofika kwenye tuta unafanya nini?
Unafanyaje?
Unaona, vigezo vya kawaida sana, yatakuwa sio mashindano ambayo yanaweza akamfanya mtu.
Kwa maana yake
Ndio,
zile alama za barabarani zile ambazo zitakuwepo.
zote zinakuwepo, zote zinakuwepo.
Kwa mnataka kupata dereva ambaye atakuwa na weledi lakini atakaye kuwa anazingatia sheria za barabarani.
Ndio, ndio, huyo sasa ndo atakuwa mshindi, maanake huyu ndo dereva ambaye tunamkusudia kwenye mkoa wetu wa Dodoma na nchi yetu ya Tanzania awe hivi.
Yaani tupate mfano sasa wa mtu kwamba awe hivi, huyu sasa ndio mshindi, tunakabidhi zile zawadi zake.
Huyo mshindi mara baada ya kuwa amepatikana vigezo vyote ambavyo vitakuwa vimempa nafasi ya kushinda, lengo lenu ni nini? Litaishia tu kwenye kupewa nyumba, zawadi ya nyumba, au mtamfanya kuwa mtu wa mfano na kuelimisha madereva wengine?
Kwanza tunakusudia huyu dereva ambaye atashinda, na kwa sababu hatakuwa mmoja, watakuwa wako zaidi ya mmoja, kama nilivyosema kuanzia 1 mpaka 10.
Yeah. Mpaka 10.
Hawa tunakusudia kwamba watakuwa waelimishaji kwa madereva wenzao.
Okay.
Kwamba dereva anatakiwa kuwa hivi, na mimi nisingekuwa nimezingatia vigezo kama hivi nisingefikia kuwa mshindi, aidha wa kwanza au wa pili au yule wa 10. Kwa hiyo hawa watakuwa ni waelimishaji kwa madereva wengine. Na ndio maana tukasema tukisema tufanye tu Dodoma peke yake haitoleta raza kamili. Kwa hiyo tufanye nchi nzima, kwa sababu kazi yetu ni moja na yote tunaifanya. Tunachofanya Dodoma kama madereva ndio wanachofanya Tunduma, ndio wanachofanya maeneo mengine. Kwa hiyo tukifanya nchi nzima tutakuwa tumefanya kitu kizuri zaidi.
Oh, mmeweka utaratibu gani wa watu ambao wanataka kushindana? Kuna changizo lolote?
Utaratibu ambao tumeweka hakuna changizo, kwa sababu tulizingatia kwamba tukianza kuweka changizo na nini itakuwa sio vizuri, haitopendeza kabisa. Haitopendeza kuweka changizo kwamba utoa shilingi 5,000 ukijumulisha mara watu watakaoingia, tukaona tusije tukatengeneza picha ambayo sio nzuri. Kwa hiyo tumekubaliana pia na wenzetu Baraza la Michezo, kwa sababu tumeshirikiana nao. Na haya mashindano niseme tu kwamba yanayofanyika yatakuwa yanatambulika vizuri kwenye Baraza la Michezo hapa Tanzania.
Yatakuwa endelevu.
Yani yatakuwa yanatambulika vizuri na yatakuwa endelevu pale ambapo tutakuwa tunazidi kuendelea. Kwa maana hiyo sasa tulichokuwa tumekubaliana kwamba watu waingie tu kwenye shindano. Watu waingie kwenye shindano, watu watajisajili tu kwamba mimi nahitaji kushiriki kwenye shindano, atajisajili, ataingia kwenye shindano kwa ngazi ya wilaya, atakwenda ngazi ya mkoa, mwisho tunakuja kumaliza kitaifa. Kwa hiyo atakuwa ni ya kawaida sana. Ndio.
Na ni ambao ni wanachama tu.
Hapa sasa hatuzungumzii tu wanachama kama wanachama, tunazungumzia madereva wote. Yaani mtu ambaye yeye ni dereva anafanya biashara ya usafirishaji ana sifa ya kuingia kwenye nini? Kwenye haya mashindano. Kwa hiyo anakubaliwa yoyote. Na mpaka sasa hivi watu wanaendelea kujisajili kwa wingi sana ili waingie kwenye mashindano, na sisi tunatamani waingie wengi zaidi ili tuweze kufanya shughuli yetu ikawa nzuri.
Nyumba ya mshindi itapatikana maeneo gani?
Inapatikana Iyumbu.
Iyumbu.
Alafu sio mbali sana na hilo jengo la Kitega Uchumi, ni kama tofauti ya mita 100 hivi.
Okay.
Takuwepo nyumba ya mshindi, alafu linakuwepo jengo la Kitega Uchumi.
Turudi sasa kwenye huo mradi wa jengo ambalo mnajenga sasa kama chama cha madereva wa bodaboda.
Ndio.
Kwanza ni jengo la wanachama wote Tanzania au ni la wanachama wa Dodoma? Lakini mmefikiria nini kuunganisha, unajua watu wengi mpaka mkakubaliana kuwa na mradi mmoja muusimamie, ni kazi kidogo. Nyinyi mmefanyaje?
Ndio. Iko hivi. Kwenye huu mradi hautakuwa mradi wa nchi nzima. Utakuwa ni mradi wa umoja wetu Wa Dodoma, na tulishirikisha wenzetu kama nilivyosema wa Singida na Tabora ili nao waingie kwenye huu mradi, tuende wote kwa pamoja.
Wa Dodoma?
Kwa hiyo tulifikiria kwamba tukiwa na jengo kama hili la Kitega Uchumi, kwanza litaleta heshima. Litaleta heshima kwetu sisi madereva, lakini pia hata kwa jamii. Unajua kuna ile lugha ambayo kwa sasa tunaendelea kuikanusha, au bodaboda au bodaboda bwana. Yaani kama mtu ambaye anafanya kazi ya usafirishaji, yani kama ni kazi ya mwisho kabisa ambayo mtu amekosa zingine zozote, kwa hiyo ndo amekuja kuipata hii ambayo yani hata haijulikani. Sasa tunataka tuwabadilishe Watanzania, waone kwamba hawa maafisa usafirishaji wanaithamini kazi yao na ni kazi nzuri, kwa sababu hata wao wanamiliki majengo makubwa kama wanavyomiliki majengo mifuko ya jamii, Walimu wanamiliki majengo makubwa sana katika nchi yetu. Kwa hiyo tukiwa na jengo kama hili, sisi kwetu tunaona ni faida kubwa. Ni faida kwa sababu mtakubaliana nami kwamba tunahitaji kuona kwamba madereva wetu wanamiliki vyombo vya kwao wenyewe. Yaani tutoke kwenye kufanya kazi na vyombo vya watu wengine, watu wamiliki vya kwao. Lakini ukienda benki bado watakwambia dhamana na vitu vingine. Yaani unafika mahala hata kama una nia nzuri unakwama. Lakini tukishakuwa na jengo kama hili, uwezekano wa kila mmoja kupata aidha ni bodaboda ama ni bajaji ama ni guta, yani kitakuwa ni kitu rahisi sana, kwa sababu tayari tuna mradi mkubwa ambao hauhamishiki. Na tuliangalia kwamba tunawezaje kuwaunganisha hawa watu kama ulivyosema, watu wengi kiasi hiki kuweza kusimamia kitu cha namna hii ni kazi kubwa. Nikubaliane na wewe kwamba ni kazi kubwa unapounganisha watu wengi kiasi hiki, yani sio kitu rahisi. Lakini tuliona uhitaji huo ni mkubwa sana kwa watu. Na hivi ninavyosema kwamba yani kuna baadhi ya watu wanasema lini tunaanza kuchangia, bado hatujaruhusu waanze kuchangia. Kwa sababu bado kuna taratibu ambazo tunaendelea nazo. Kwa hiyo tukiruhusu kuchangia, watu watachangia kweli kweli. Na tumesema madereva, lakini pia hatujawasahau wamiliki. Mtu anaweza akawa anamiliki lakini yeye haendeshi, na yeye kwenye mradi huu anaingia. Unaona? Kwa hiyo yani tunaona wazi kabisa kwamba kwa mazingira hayo ambayo tunayafanya madereva wenyewe, lakini pia na wamiliki. Kwa hiyo kupata idadi hii kwa namna ya haraka ni kitu ambacho kinawezekana. Hata wengine wakatuuliza maswali, sasa ninyi hiki kitu ni kizuri, lakini mimi nawezaje kuwa nachangia 300 kila siku? Naweza wakati mwingine hata nikasahau. Je, siruhusiwi hata kuchangia nyingi? Tukasema hadi kwenye jambo la kuchangia unaweza ukawa unatoa shilingi 300 kila siku, aidha unaweza ukasema kwamba natoa kwa wiki, maana unazijumlisha zile 300 kwa wiki unaingiza kwa mara moja, ama unaweza ukasema kwamba natoa kwa mwezi mzima. Na wengine wanafika mbali kwamba mimi naweza nikawa natoa hata kwa mwaka mzima, natoa kwa mwaka, nasubiri mwaka mzima. Lakini kuna kitu tukasema kwamba tuzingatie kitu cha msingi sana, ili wasije wakaja watu wenye fedha wakafanya huu mradi ukawa ni wa kwao moja kwa moja. Kwa hiyo tumeweka kiwango kimoja, hata kama mtu una hela nyingi kiasi gani, hatukuruhusu uchangie zaidi ya wenzako.
Kutoa zaidi.
Yeah, okay.
Wote tunakuwa na kiwango kimoja, wote tumiliki sawa, wote tuna haki sawa. Kwa hiyo mazingira yako hivyo.
Ni kwa ujumla yani kwamba idadi ya watu ambao mmekusudia au mpo tayari kwenye huu umoja ni wangapi?
Ndio. Ndio. Mpaka sasa.
Yeah.
Kwanza mara ya kwanza tulifanya research kwa hapa Dodoma. Unajua Dodoma kwa ujumla wake ukichukua Dodoma jiji na wilaya zingine zote, madereva tunakadiriwa kuwa zaidi ya hiyo 42,000. Tuko zaidi ya hiyo. Sasa niwe muwazi tu kwamba unajua kwenye masuala ya maendeleo huwa tunasema kwamba kuna makundi matatu ambayo mtu anaweza akawepo kwenye kundi moja. Kuna watu wanaothubutu, akisikia kitu yeye anaingia tu, wapo, lakini sio watu wengi. Lakini kuna watu wanaosubiri kuona kwamba hiki kitu kinawezekana, hao ndio wengi.
Utafika wapi?
Unaona eh? Hao ndio wengi. Lakini kuna kundi lingine lenyewe halitaki tu, hata lione lisione, halina mpango wowote kwamba nisifanye hizo shughuli. Kwa hiyo tukazingatia kwamba hatuwezi kuwapata wote 42, hata kama tuko zaidi ya 42, tuwapate wote Dodoma, na ili mradi wetu usiwe una shida kwenda. Ndio maana tukashauriana kwamba kwa sababu ni jambo zuri, tulifanye liwe la kanda. Sasa tuwachukue watu wa Singida, tuwachukue watu wa Tabora, wale watakaopenda kuingia kwenye mradi, ili namna ya kupata watu 42,000 iwe ni rahisi, na tuwapate watu ambao sio wasumbufu, ambao tutakwenda nao moja kwa moja kwenye nini, kwenye mradi. Na niseme tu kwamba tunaendelea kuhamasisha sana kwenye hili, na hata kupitia kwenye hii michezo tutakuwa tunahamasisha zaidi, na tunakusudia tupate watu ambao wanasema mradi huu sisi tunakwenda nao moja kwa moja, ambao watakuwa ni wachangiaji wazuri. Na nina imani kabisa kwa hii mikoa sasa mitatu, kwa sababu tumekubaliana kwamba ni kanda, ni jambo ambalo linawezekana.
Na mimi nataka kufahamu kwanza hapo.
Watakao
Mnajenga jengo la ghorofa 12 na kiwango cha kuchangia ni shilingi 300 kwa siku, ambayo huyu mtu Akichangia mara mwaka kwa siku 365 atakuwa amechangia 109,500 tu.
Ndio. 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 Ndio.
109,500 na ujenzi wa ghorofa 12.
Ndio. Ndio.
Inawezekanaje kukamilika kwanza kwa haraka, lakini ama mna vyanzo vingine vya mapato tofauti na michango ya watu
Nakushukuru sana mtangazaji. Chanzo kingine, kama nilivyosema kwamba kwa sababu tumetengeneza proposal, tumewasiliana vizuri na mabenki kadhaa. Kwa hiyo upo uwezekano mkubwa sana wa kupata mkopo wa kuendelea kutusapoti kwenye kujenga, ambao ndio maana tumepigia hesabu kwamba tunaweza kujenga ndani ya miaka miwili. Ukipiga hesabu 300 300 kwa miaka miwili kwa ukubwa wa jengo hili na thamani ya jengo hili, hatuwezi kuwa tumemaliza. Kwa maana hiyo sasa tunaweza kupata sapoti ya mkopo pia tukakamilisha ndani ya miaka hii miwili na jengo likaendelea kujiendesha likiwa tukiwa tunapata mapato kupitia kwenye jengo na huku tunachangia moja kwa moja, tunaweza kufanya kazi ikawa nzuri zaidi.
Mmekadiria kwamba ni mmefanya tathmini ya jengo litachukua kiasi gani cha pesa mpaka kukamilika?
Jengo mpaka kukamilika kila kitu kimekaa vizuri ni bilioni 26.
Bilioni 26.
Bilioni 26. Hapo kila kitu tunakuwa tumemaliza.
Okay. Sawa sana. Kuna wakati ulikuwa unazungumza hapa kwamba mnajitahidi sana kupata watu ambao mtaenda nao mpaka mwisho wa mradi. Kuna watu tunatofautiana kama vile ambavyo umezungumza. Kuna watu mnaweza kama mnaenda wenyewe wakaanza kutathmini kusema hapa hatufiki, najitoa.
wakatoka mapema?
Anajitoa. Huyo mnamfanyaje sasa? Mnamrudishia fedha yake? Au mmeweka utaratibu gani? Kwa sababu lazima hiki nadhani mtakuwa mmekiweka vizuri hiki kitu.
Kwenye jambo kama hili, ndugu mtangazaji, ili uweze kwenda vizuri na watu, alafu unapozungumzia watu wengi kiasi hiki, lazima uweke utaratibu. Kwa maana hiyo, kila ambaye ataingia kwenye mradi huu kutakuwa na makubaliano ambayo atayasaini kwamba mimi naingia kwenye mradi huu, niko tayari kuona kwamba nachangia mpaka mwisho wa nini wa mradi.
Okay.
Tutaandaa makubaliano ambayo mtu atasoma, atasema ndio, alafu atasaini. Kwa sababu kama msipoweka vitu vya namna hii, mtajikuta kwamba mmefika katikati alafu watu wanajitoa wengi. Kwa maana yake mradi unaweza ukasimama. Kwa hiyo mtu anapoingia kwenye mradi, tunakusudia kwamba awe amekubaliana na yale makubaliano kwamba mimi naingia kuchangia mpaka mwisho wa nini wa mradi. Na ndio maana tukasema ni safari kwenye mradi mkubwa kama huu. Sisi ni watu, inafika kipindi mtu anapata ajali kazini, hawezi tena kuwa na uwezo wa kufanya nini, wa kupata ile 300 300. Ndio maana tukasema kwa sababu huu ni mradi, kutakuwa na bima ya maisha, ambapo mtu huyu endapo akipata labda ulemavu wa kudumu hawezi kuchangia, ile bima inakuwa inachangia mpaka mwisho wa huu mradi. Lakini ikitokea bahati mbaya mtu huyu amefariki, sasa ninapozungumzia kufariki sio tu mpaka ajali, anaweza kafariki kwa namna ya kawaida tu, kwa magonjwa mengine.
Ugonjwa mwingine
Kwa hiyo ndio maana hata kwenye hayo makubaliano pia lazima kila atakayeingia kwenye huu mradi ataweka mrisi pale. Endapo mtu atakuwa amefariki sasa, maanake yule akifariki, ina maana ile bima ya maisha itaendelea kulipa, yule mlisi hatolipa, isipokuwa mlisi atakuja kubaki kwenye nafasi. Tukishakuwa tumekamilisha mradi, tumejenga kila kitu kimekuwa kizuri, kuna gawio ya kila mwanachama kutokana na yale mapato ya lile jengo. Kwa hiyo yule mlisi ataendelea kufanya nini? Kupata gawio mpaka atakapokuwa amefika mwisho wa maisha yake.
Na mmeweka utaratibu gani katika usimamizi wa fedha mara baada, sasa hapa nazungumzia kwamba mradi umekamilika, umeanza kufanya kazi na umeanza kuingiza mapato, mmewekaje ama mmefikiria kuweka utaratibu gani mzuri ambao hakutoleta ufisadi wowote hapo kwenye fedha?
Ndio. Nakushukuru. Yaani nianzie tu kwenye ujenzi wenyewe, kwa sababu tunapozungumzia fedha tunaanzia kwenye ujenzi wenyewe, kwamba fedha inapokuwa inakusanywa, je, tunawezaje kudhibiti vizuri kwamba kusiwepo na shida yoyote? Na ndio maana tuna washauri wengi ambao wanatushauri, lakini hata kwenye akaunti yetu ambayo tumeifungua kwamba kuna baadhi ya watu hata upande wa ofisi ya mkuu wa mkoa kwenye kile kitengo cha biashara kuna kitengo fulani kwamba pale Tutawapa mawasiliano kwamba kama ni fedha inatoka kwenye akaunti, lazima yule kwa upande wa serikali kwa ngazi ya mkoa anakuwa anajua kwamba kuna fedha inatoka na inakwenda kufanya nini. Lakini pia na hao wenzetu wa Global Peace ambao ndo washauri wetu ambao tumeshirikiana nao kutoka mwanzo, pia nao wanakuwa wasimamizi wetu. Yaani watakuwepo watu ambao tutasaidiana na sisi viongozi kuhakikisha kwamba kila kinachoingia kinakwenda kutekeleza kile kilichokusudiwa. Kwa hiyo vivyo hivyo kwa mfumo ambao tutautumia hapa mwanzo ndo tutakwenda nao kuutumia kule mwisho. Mradi umeshakamilika, tumeanza kuingiza mapato, taratibu zote zinazohusu usimamizi mzima wa fedha lazima zitakuwepo, ili tusiingize mgogoro kwamba fedha inakusanywa pengine siwafikie wale walengwa ambao ni wanachama, kwa sababu kiukweli katika mikakati ambayo tumeifanya kwamba kwenye mradi huu kila mmoja atanufaika kupitia kwenye gawio, kwa sababu tunaamini kwamba litakuwa ni jengo la biashara, kwa sababu hatujengi tu jengo labda la kuweka tu ofisi peke yake, kwa sababu ndani tu ya kwenye jengo hilo kutakuwa na vitu vingi ndani yake, kutakuwa na hosteli, kutakuwa na ofisi za makampuni mbalimbali, hata makampuni ya nani hivi vyombo vya kifedha, mabenki, labda watu, makampuni ya simu watakuwa mle ndani, watapanga. Of course nilikuwa nazungumza na msimamizi wetu, anasema kuna baadhi ya marafiki zake wanasema hilo jengo likikamilika sisi tunaanza kuodi, tunaanza kuweka nini, kuweka order kwamba tunaweza tukapanga hata kwenye jengo hilo. Kwa hiyo tunaamini kwamba litakuwa ni la biashara. Sasa kama la biashara, lazima mfumo mzima wa kifedha ukae vizuri ili zinazokusanywa ziweze kuwafikia walengwa kama namna ambavyo tumeutengeneza huo mradi.
Hongereni sana. Na mipango ya kuanzisha miradi mingine zaidi tofauti na majengo?
Asante. Kupitia jengo hili litakuwa ni mwanzo wa kuanzisha miradi mikubwa zaidi hapa.
Hongereni sana.
Asante.
Wito wako kwa madereva wa bodaboda na bajaji?
Wito wangu kwa madereva wa bodaboda na bajaji na maguta pia na wamiliki, ninawahamasisha sana sana. Nawahamasisha sana wajitokeze kwa wingi, tushirikiane wote vizuri, tuhakikishe kwamba mradi wetu huu unafanya nini, unakamilika. Huu mradi utatujengea sifa nzuri. Huu mradi utatupa heshima. Huu mradi utatupatia kipato, hata pale ambapo mtu nguvu zake zitakuwa zimeisha, lakini mradi yuko kwenye mradi kama huu ataendelea kupata nini? Kipato. Kwa hiyo nawahamasisha wajitokeze kwa wingi ili waweze kuingia kwenye huu mradi, lakini hususan siku hii ya kesho ambao ni siku ya uzinduzi wa nyumba ya mshindi, pia nawahamasisha madereva wajitokeze kwa wingi sana, tuweze kufika kwenye eneo la tukio, tuweze kuzindua, na mgeni wetu rasmi ambaye atatuzinduliwa hiyo nyumba ya mshindi ni Mheshimiwa Katibu wa Itikadi na Uenezi Taifa Shaka Hamdu Shaka, ndo atakuwa mgeni wetu kwa siku ya kesho, na tumesha toa matangazo ya kutosha kila maeneo na tumefanya vikao mbalimbali na viongozi, tumewahamasisha. Kwa hiyo hata ninyi watangazaji niwakaribishe sana kesho, tuungane pamoja kwa ajili ya tukio la kufanya uzinduzi wa nyumba ya mshindi.
Asante sana.
Asante.
Mimi sisi
Kesho tutafika na kesho kutwa Jumatano tutaiona hapa, na wewe mtazamaji utaiona hapa hiyo nyumba ya mshindi atakayepatikana.
Ndio.
lakini kwenye mradi itabidi tuingie na sisi
Ndio, ndio.
Tunaingia kama
Wamiliki.
wamiliki.
wa boda boda. Sawa sawa. Asante sana Bwana Kenneth.
Asante.
Tunakutakia kila la heri.
Nawashukuru sana.
Mtazamaji, tunapata mapumziko mafupi, tutarejea hapa punde kwa ajili ya dondoo za michezo.
Auto Mechanics and Wheels. Mafundi wazoefu wa magari, tuna vifaa vya kisasa vya kufanya wheel alignment, kufanya wheel balance. Tunauza na kubadilisha matairi, tunabadilisha oili, filter na brakes za magari. Tunauza betri bora za magari, tunauza shock up za uhakika, tunaosha magari na mafundi wetu ni wazoefu. Kwa Dodoma tupo Kilimo Kwanza kwenye sheli ya Engine na kwenye sheli ya Puma iliyopo Hazina. Dar es Salaam tupo Kinyerezi, njia iendayo Majumba Sita, kwenye sheli ya Mount Meru. Kwa mawasiliano zaidi Dodoma tupigie 0739073009, Dar es Salaam 0736073009. Auto Mechanics and Wheels, ensuring safety and comfort.
Shopping Center ni wauzaji wa vyombo vya majumbani na kwenye sherehe kwa jumla na rejareja, kama vile mahotipoti ya kubeba vyakula kuanzia lita 60, microwaves, dinner set, serve dish, mashine za kusagia nafaka kama mahindi na kadhalika, masufuria ya kisasa, rice cooker, pressure cooker, ovena, mixer za keki, blender za juice aina zote, chupa za chai aina zote, vito vya plastiki design zote, jaba za lita 60 mpaka lita 240, flat screen, sabufa, majiko ya gesi complete size zote. Pia tunauza cherehani na majembe ya kulimia ya kukokota na ng'ombe. Unachelewa nini? Fika dukani K Shopping Center, Mwangaza Road, barabara ya 10, au pige simu namba 0789 98 96 30 au 0753 019 510 na 0715 924 917. Nyote mnakaribishwa.
Na mtazamaji, tumerejea hapa na nilikwambia kwamba tukirudi basi tutakwenda kwenye michezo. Mwana michezo wetu tayari yuko hapa. Mindi, habari za asubuhi?
Poa kabisa, uko poa?
Sijambo, karibu sana.
Asante, nakuona.
Nipo.
Nakuona na Lucas.
Na sisi tunakuona.
Karibu sana.
Naona.
Sisi tunakuona.
Asante. Kiufupi sana tuelekee dimbani kuangazia ya kimichezo na tuanze na taarifa ambayo inahusisha timu ya Simba hii leo itacheza mchezo wake wa kirafiki wa 4 pale nchini Misri. Tunafahamu kwamba amecheza michezo mitatu, mchezo mmoja wakishinda, mchezo mmoja wakitoka sare na mchezo mmoja wakipoteza, na leo watacheza mchezo wa 4. Je, watafanikiwa kushinda ama shughuli itakuwa pevu? Tunaona Yanga wanaendelea kushusha kipigo, wamefunga mtu goli 9. Kwa hiyo mambo kwa Yanga, na wanaambizana kwamba tarehe 13 sio mbali, endeleeni kucheza huko nchini Misri. Lakini wakati huo pia ni kwamba Kagera Sugar imemsajili aliyekuwa mkabaji kutoka kunako timu ya Yanga Makama, akitokea kunako timu ya Namungo, ambapo atakuwepo kwenye timu hiyo mpaka 2024. Na kunako medani ya kimataifa ni kwamba PSG wamefanikiwa kutoa kombe la kwanza katika msimu 2022 na 23 la Super Cup la Ufaransa kufuatia ushindi wa bao 4-0 ambao wameupata usiku wa kuamkia hii leo, magoli ya PSG yakifungwa na Neymar mabao mawili, lakini pia Messi akifanikiwa pia kufunga bao pamoja na Ramos akifunga bao safi kabisa la kisigino. Na Messi sasa ameshinda taji lake la 41 na kuendelea kumsogelea pia mchezaji Dan ambaye yeye alikuwa mwanasoka aliyeweka historia zaidi. Na wakati huo pia ni kwamba timu ya taifa ya wanawake ya England imefanikiwa kutoa ubingwa wa Euro 2022 kufuatia ushindi wa bao 2-1 waliopata dhidi ya mabingwa mara 8 Ujerumani, ambao mchezo umechezwa siku ya jana Jumapili. Na England wamefanikiwa kutoa kombe hilo kwa mara ya kwanza katika historia yao wakishinda katika dakika za nyongeza kufuatia dakika 90 kutamatika kwa kufungana bao 1-1. Kiufupi kwenye michezo ni hayo.
Asante sana.
Nashukuru pia.
Asubuhi njema.
Na kwenu pia.
Mtazamaji, tumefika tamati. Kesho tena tutakuwepo hapa kuanzia saa 1 kamili asubuhi. Asante kwa kuendelea kutazama Dodoma TV, na ninakusisitiza tu kwamba endelea kutazama Dodoma TV kwa vipindi vingine vingi vizuri ambavyo vinakujia. Lakini wakati huo pia usiache kutembelea mitandao yetu ya kijamii. Tunafahamika kama Dodoma_TV upande wa Instagram pamoja na Twitter, lakini Facebook ni Dodoma TV. Tembelea pia YouTube channel yetu, andika Dodoma TV, utapata wasaa mzuri kabisa wa kutazama vipindi mbalimbali ambavyo vilikupita kwa namna moja ama nyingine. Mimi naitwa mamymatundu, mwenzangu Lucas Gordon Kitambi. Tumeungana na Mindi Joseph kutupitisha kwenye michezo. Tunakutakia mwanzo mwema wa mwezi na uwe mwezi wenye mafanikio tele kwako.
Wiki ya wananchi kama nakuona. Ni wiki ya nanili bwana ya Simba.
Sio wiki ya mandondo.
Uwe na asubuhi njema mtazamaji.